Fitness.
Mchezo hapa kwangu mimi nilikuwepo nauona mwepesi laiti kama ningejiandaa, lakini kwa sababu game sijajiandaa, kwangu mimi game imekuwa ngumu kwa sababu nimejiandaa ndani ya siku 4 tu nimepewa taarifa.
Wewe ulitaka siku ngapi ili ujiandae vizuri ili uje kupambana na Dulla?
Mimi nipewe mwezi mmoja tu unanitosha, mwezi mmoja. Kwanza licha hivyo Dulla ana management nzuri, alafu amepata muda mzuri wa kujiandaa. Yaani mimi amefanya kunikurupusha tu, mtu aina yote, bondia aina yote. Ngumi ni maandalizi, unaona? Bondia aina yote ukimkurupusha lazima atapoteza pambano kutokana na hajajiandaa.
Kwa hiyo tukipata muda wa mwezi mmoja unatuahidi nini tukirudi tena kwenye ring?
Atoboi, nampiga raundi ya pili.
Unampiga raundi ya pili Dulla.
Nampiga raundi ya pili kama nitapata muda wa kujiandaa.
Raundi ya pili.
Mimi nampiga raundi ya pili kwa sababu Dulla anatumia nguvu tu, hana akili ya ngumi.
Hizi salamu sisi tunamfikishia mwenyewe Dulla. Ukipata muda wa mwezi mmoja kurudi kwenye ring unampiga.
Nampiga raundi ya pili atoboi. Mimi kwa sababu najua nani Dulla ni mtu wa kutumia nguvu. Mwenyezi Mungu amjalia nguvu, yeye anatumia nguvu, hana akili ya kusema. Laiti kama mimi ningekuwepo nimejiandaa pambano hili ndani ya mwezi mmoja, Dulla asingetoboa. Kwanza ningechekesha watu kwa sababu ningemchezesha mchezo, ningemuonekana kama ningekuja kumfundisha ngumi.
Hizi salamu zitamfikia Dulla.
Na mimi
Asante sana brother.
nataka mumfikishie hizi salamu. Naomba leo kesho kama kuna promoter aina yote atokee andae pambano.
Muda wote wewe uko tayari.
Nipo tayari muda wote. Kuanzia sasa hivi sitoacha mazoezi, nitafanya mazoezi kwa sababu ndio nimepewa pambano hili hapa ndani ya siku 4, lakini nilikuwa na mazingira majukumu mengine yalikuwa yananiandama. Kwa hiyo sikuangalia mbele mchezo wa ngumi, nilikuwa naangalia huku na huku. Kwa hiyo haya hapa unajua mshika mawili mmoja alimponyoka. Mimi limeniponyoka ili hapa la boxing. Laiti kama ningekuwepo nina management mzuri nisingepigwa. Laiti kama ningekuwa nimepata management kama Dulla, mimi nisingepigwa na mtu aina yoyote. Naamini kwamba na ningewakilisha vyema hii Tanzania, ningeonekana bondia hatari sana.
Basi asante sana, salamu zako zitafika kwa Dulla na mapromota na management zote. Sisi tutafikia salamu zako ili tuone na wewe unainyanyuaje ngumi Tanzania.
Asante sana kiongozi.
Yeye aseme tu lini anataka apigane na Dulla, mimi nitampa hela.
Bwana, watu wanauliza fitness ikoje, maana ulipiga samasoti ukalamba mchanga.
Michezo unajua mimi niko mwana sarakasi zamani.
Ha?
Mimi nimecheza sarakasi. Nimecheza michezo mingi tu kama karate, judo, taekwondo, si nini, boxing, makiki boxer. Kwa maana hadi kwenye sarakasi mimi nimecheza sana sarakasi. Kwa kifupi yani kwamba siwezi kuongea chochote. Ila kampuni ya Mafia Boxing Promotion pamoja na meneja wangu Salomon Eli watatoa tamko rasmi. Ila kuna tetesi za chini chini
Hizo za ndani hizo.
za ndani hizo. Mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion, tutafanya press conference. Pambano litakuwa kubwa kuliko gari.
Bwana, hebu tunong'oneze. Mpinzani atoka wapi?
Mpinzani kuliko gari.
Kuliko? Morogoro hiyo.
Hapana.
Morogoro.
Yaani ngoma mbichi. Hiyo ngoma hiyo haina kamwambia nani. Inaitwa chupi la bibi kalivaa babu.
Nani?
Chupi la bibi kalivaa babu, tutakutana tarehe hiyo. Napenda pia kuwashukuru wadau wote, washabiki wote Mafia Boxing Promotion, tuwape supporter pia Tosh Chicago, mkitusupport katika michezo pamoja pa na Salumu Mtango chizi.
Mwenye mala.
Nawakaribisha waonane na meneja wangu Salumu Nili, namba ya simu 0713 33 33 33 0713 33 33 33.
Usiku usiku wa usiku wa Boxing Promotion, lakini pia basi bauti hii ambayo inakuja hivi sasa nimeambiwa kwamba ina nyumbani na ugenini, itakwenda kuchezwa ugenini millennium kwa sababu
Kwanza tujue ngumi ni kazi. Ndio. Mimi nakula, nalala, navaa, na watoto wanasoma English medium, na baba na mama, nafanya marakati zote kwa sababu ya boxing.
lakini leo inaanza wapi?
Kwa hiyo mchezo wa ngumi kwangu mimi ni kazi.
Nyumbani kupitia red corner Tanzania.
Kwa hiyo ukileta kazi, unajua kazi kutafuta kazi, lakini kazi ikija kazi, tunafanya kazi. Nimekwambia promoter akileta hela, tunafanya kazi. Sijawahi kukataa kazi. Yaani katika bondia ambaye amecheza mechi ngumu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania ni Dulla Mbabe. Mimi nimepiga na Thomas Mashali. Sawa. Kwa hiyo mimi sikatai kazi. Kwa hiyo tafuta promoter alete kazi hapo tunaangalia. Ni kweli kwa sababu Mafia Boxing Promotion inafanya jambo jema. Anaandaa ngumi, ategemei apate mlangoni. Kwa hiyo mimi naomba wadau, washabiki, makampuni ya watu binafsi, makampuni ya serikali, tuendelee kumpa support Mafia Boxing kwa sababu anatupatia riziki, anatuweka vijana kambi, Anatoa ajira kwa vijana.
Usiku wa ngumi, usiku
Kwa hiyo Mafia Boxing ambaye ya mkurugenzi Zayumba inafanya vizuri sana. Ila pia shukrani zangu za dhati kwenye media zote ambazo mnatupenda kutufuatilia kama hapa mnanioji. Kwa hiyo mimi napenda sana kwa sababu kesho asubuhi itajulikana kwamba Dulla alipigana. Kwa hiyo sisi bila nyinyi hatuwezi kufanya kazi. Mafia Boxing cha kuongeza ilete mabondia wenye nyota nyingi ili viwango vya mabondia wa Tanzania vipande kuwa juu, kwa sababu utapoleta bondia mwenye nyota moja na Mtanzania nyota moja inakuwa bado, lakini akileta mabondia wenye nyota 3, 4, 5, kama unakumbuka kuna mechi hapa ya Fadhili Majia pamoja na Bongani Malango. Umeona Fadhili Majia mwisho wa siku amepata nyota 4.5. Kwa hiyo tunamwombea pia dua, pia ilete mabondia wenye nyota kubwa sana, wenye nyota nyingi.
Kwa hiki ulichokiongea ni kitu kikubwa sana, inabidi tupate nafasi kabisa ya kumwelekeza.
Mimi nitamwelekeza kesho.
Asante sana Dulla.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.